Na watu wengine hivyo.
Eh,
Fikiria kwamba kuna siku ambapo TID pia atasema bana Cassim Mganga atakamkwanja sana mzee.
nafikiri kama mafanikio ya kimziki mi tayari nimeshayapata. Yes, nina mafanikio ya kila aina kupitia mziki.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ni tunajaribu kutaka kuacha tusema nini sijui, tunataka kuacha ramani tayari tumeshaijenga. Tunataka kuacha nini bro?
Tunataka tuache, tunaweza kusema trademark, kitu kama blueprint, kwamba hii ndio sauti za Tanzania, hizi ndio sauti za pwani, this is blueprint, kitu kimoja ambacho kitaishi milele na milele.
Yes. Yes. That's it. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nafikiri tunataka kukifanya, kwa sababu hata sisi pia kuna watu ambao walikuwa na misingi hii, ndio maana tukaweza kuwa nayo mpaka leo. Kwa hiyo mimi na TID ni watu ambao kiukweli ukiacha biashara ya muziki ambayo tuko nayo pamoja, ni watu ambao tuna cope sana. Ni mtu wangu wa karibu, ni family friends, mama yake, mama yangu, brother zake, brother zangu, umeelewa? Familia zinakuwa zina amani sana hata wakitusikia tuko tua, tuko pamoja.
Yeah.
Wakimsikia TID uko unasafiri na nani?
Oh yeah.
Nasafiri na Cassim. Familia nzima ina amani. Cassim unasafiri na nani? Nasafiri na TID, familia nzima ina amani. Kwa hiyo ni hivyo. So tupo kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kutengeneza hiyo kitu. Lakini all in all tunaweza kusema kwamba hatuko kwa kuangalia pesa tu peke yake. Tumeweza kuiba miaka 10 nyuma tayari.
Kabisa.
Kama hatujafanikiwa miaka hiyo yote 10 iliyopita, hatuwezi kufanikiwa sasa hivi kipesa.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tayari tuna mafanikio ya kimziki ama vipi?
Okay, tajiri wa mahaba niliwahi kumsikia siku moja alikuwa ni Mrisho Mpoto, aliwahi kusema kwamba vijana wengi ambao wanafanya muziki kwa sasa wamekuwa wanaimba mapenzi ili hali mapenzi hawayajui.
Yes. Naam. Yeah.
Wewe kama tajiri sasa mwenye mahaba yako, mwenye mapenzi yako, hii kauli ya Mrisho Mpoto unaunga mkono au unapingua kabisa mzee?
Mrisho anaweza kuwa sawa kwa sababu unajua sasa hivi kila mtu anataka kuimba, na ili uweze ku trend, uhit, utoboe ni lazima uimbe mapenzi. Ndio kitu ambacho kinaonekana kinaweza kufika haraka, kinaweza kugusa hisia za watu kwa uharaka sana. Lakini ni kweli watu wengi hawajui yale ambayo wanayoyaimba ama vipi, yanafananiaje ama yakoje, umeelewa? Lakini huenda Mungu tu mtu amekupa talent ambayo unaweza kuzungumzia in deep, lakini hauna experience na kila kitu. Sioni kama kuna ubaya sana. Sijui kauli yake yeye labda alikuwa ameiweka upande gani kwamba hilo ni tatizo, hairuhusiwi ama vipi. Sioni kama kuna ubaya kama mtu anakuwa na talent. Yeah.
Mimi natamani kufahamu pia Cassim Mganga, Mombasa umeoa?
Naam. Yes.
Una mke Mombasa eh?
Of course.
Kwa hiyo sasa hivi ndio maana muda mwingi unakuwa uko Mombasa kuliko Tanzania.
Sio na mke Mombasa. Nimeoa Mombasa.
Anaweza kuna wa pili.
Na mke Tanzania.
Kwa sababu taarifa ambazo tuko nazo Tanzania ni kwamba Cassim Mganga katika mwaka mzima anaweza kukaa mwezi mmoja tu Tanzania, afu ile miezi 11 akawa yupo Kenya.
Yeah. Si sana. Of course Kenya nakuwa sana mara nyingi kweli. Familia yangu iko huko sana, na mimi pia upande wa baba yangu kule Mombasa ni nyumbani. Sisi kwetu ni Lamu huko Mombasa, baba yangu, baba zangu wadogo, babu zangu wote chimbuko letu ni huko. Kwa hiyo napokuwa Mombasa mara nyingi nakuwa kifamilia zaidi, umeelewa? Lakini pia ni upande ambao kazi zangu zimepita sana yani. Ukitaja mwanamuziki ambaye ana fan base kubwa Mombasa, ukitaja watano huwezi kunikosa mimi ndani yake. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa mfanya biashara lazima unakuwa una focus na zile sehemu ambazo unaona kabisa kuna watu wako na biashara yako inaweza ikafika kwa yes, ikafika kwa urahisi.
Nenda vizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo hapo kumekuwa kuna dhana Tanzania kwamba ikifikia hatua ambapo msanii kibongobongo anakuwa kapoteza ile, of course ile tuseme nini, yale mashabiki wake ama kashuka kimziki, huwa anakimbilia Kenya. Na mfano tukatoa kwamba JI wa kidato kimoja pia Kenya ni mmoja wa watu ambao anakubalika sana, sijui mtu kama Hussein Machozi, sijui Mr Nice anakwambia ndo msanii mkubwa kuliko msanii yoyote Kenya.
Mr. Nice.
Hii dhana unafikiri kwa nimejijengea sana Watanzania?
Waongo.
Kwa nini wanaamini hivyo?
Sisi waongo. Kwanza ni waongo, sio kweli. Sisi tumetoka Nairobi, hakuna hata mtu huyo JI mwenyewe hamna hata mtu anamjua. Eti Tib. Hapana. Hakuna. Hakuna yani. Unajua mimi mwenyewe Nairobi kuna baadhi ya watu wengine mpaka yani wasikie ngoma yangu. Umeelewa? Imagine. Na mimi ni mtu ambaye bado niko kwenye yes, niko kwenye game na niko kwenye line, umeelewa?
Kwa game na bado unafanya poa.
Sasa JI na hit song moja tu ambayo ametoa mwaka 2000.
Imagine miaka 8 yote, na maana Kenya watakuwa wanasikiza ngoma yako tu bro.
Kwambia mwanangu akiandaa show pale watu wanajaa yani.
Not true. Sio kweli.
Sio sawa.
Uongo.
Kwa maana hiyo kumbe huwa tunapigwaga yani juu
Napewa story yani.
Ajue.
chini yani.
Wasanii wengi ni waongo sana, hawawezi kuongea ukweli. Mtu mwingine atakuja hapa ataongea mambo mengi ya uongo, atatisha watu wamuogope nini, hawana lolote. Umeelewa? Hawaongei ukweli, umeelewa?
Kabisa.
Wakati ukweli ndio unamweka mtu salama, unajua? Sasa nyingine unakuwa mtu unajua hata ukiwa star, umeelewa? Pesa kila mtu anaitolea jasho anaitafuta. Sasa nyingine mtu unaweza ukakwama hata na 100,000 ukakosa hata watu wa kukupa kwa sababu ya uongo wako tu ambao hauna sababu yoyote ya msingi. Unataka wewe unataka kujikweza tu. Who are you?
Woo!
Cassim Mganga ni mmoja wa watu ambao ushatengeneza hit song ama ngoma classic ambazo tunazisikiliza.
Songa baba.
Kwa mfano imepigwa Haiwezekani hapa.
Yes bro.
Nakumbuka nilikuwa niko form 1, sijui kama sijakosea 2009 sijui.
Mdogo wangu alikuwa form 1 itakuwa.
Bado kabisa mdogo wangu, wewe hujazaliwa itakuwa sababu na kuzidi umri. Zimekuwa zikirudiwa na wasanii wengine kama sio wanaitaga covers hizo. Yani zimekuwa zikirudiwa hivyo.
Yeah.
Ulishakufikiria mzee kutengeneza labda album yenye classic kama hizo ukakusanya kusanya hiyo awena sio haiwezekani hivyo yani?
Sikuwahi kufikiria lakini imenipushi sana kwa sababu unajua kama hivi ninavyokaa na Tidi muda mrefu sana, watu mnavyokuwa na ile combination, kila mtu anakuwa anamwamsha mwenzie kwa aina yake. Kwa hiyo ili pia tumelifikiria na nataka kufanya acoustic album ile kwa zile ngoma zangu olds zote. Umeelewa? Na hii imenipush kwa sababu watu wengi waliorudia ngoma zangu wasipatii.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo hii inaweza ikaleta madhara ya kuweza kuua ule mziki wangu, ingawa ni ngumu kuweza kuua. Umeelewa? Lakini kama huupatii, yani inazingua yani. Inazingua, yeah.
Kasimu upo kama wiki mbili Mwanza.
Yeah.
Matonya pia yupo Mwanza.
Oh yeah?
Sijawaona karibu afu mlikuwa ni washikaji. Kuna lolote katikati hapa ambalo limetokea?
Hapana, mimi na Matonya unajua hata hatujawahi kuwa washikaji. Ila ni homeboy brother.
Hey!
Umeelewa?
Hey, yeah.
Hajawahi kuwa mwanao yani, hajawahi.
Ni mwanangu Tidi bana.
Ah!
Only TID kwenye hii game nakwambia.
Wanasemaga Kasimu unaona kama tayari tabia za TID ushachukua sasa
Sio mchezo.
Ah, no, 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 no.
Kasimu.
Wala.
Hapana, hapana, hapana.
Mkataa Matonya leo.
No, no.
No, listen.
Very serious, mkataa Matonya leo.
Matonya utamuona wapi?
Anatusikiliza
Kuna yes. Kama ananisikiza mimi napenda za vizuri.
na yupo anatusikiliza na ame request ili swali nikuulize mzee.